Kristo, niseme nini tena? Amesema yote. Baba mchungaji mkuu wa jimbo hili, jimbo la Moshi, Baba Ludovick Joseph Minde, pamoja na mapadri wote mliopo wa klero yani, pamoja na waamini watawa wote wa kike na wa kiume, na waamini walei wote, wa baba wa mama, vijana, wavulana kwa wasichana, na waheshimiwa watoto wetu. Mimi napenda tu kusema asante Mungu kwa sababu ya yeye mwenyewe kupenda kuliunda kanisa ambalo linaonekana wazi, kanisa la nyumbani kama sasa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya wakfu kwenye kanisa, vile vile na neema na baraka nyingi tu ambazo Mungu anasia katika kanisa kwa miito mbalimbali. Wito wa kilei, wito ule ambao ni wa watawa na wito wa waklero. Tunapokuwa kwa pamoja namna hii, nasikia furaha, naona niko mbinguni tayari. Asante sana Baba kwa kila ambacho umesisitiza kutembea pamoja hiyo sino na ukanishirikisha katika jimbo hili. Sasa naona live kwa macho yangu sinodi inavyokuwa jimboni Moshi. Mwenyezi Mungu kwa kweli abariki tu. Sina la kusema la zaidi kwa sababu yamesemwa mengi, hasa ile sehemu ya utumishi. Ninajua kuanzia mwanzo, hata nikiwa mtoto mdogo, walivyonisaidia masista katika imani, hata tukiwa kule Kilomeni, mpaka sista mmoja sikumbuki tena jina lake alisema, yo monoko, usikate tamaa, fanya bidii kabisa. Akaniita, aliitwa Berta wa zamani, amezikwa zamani zamani. Kaniambia ufanye bidii watu wa... Alafu nilipoendelea seminari wako pale, nakumbuka Sister Martina huko na nani, oh mwanangu. Nikaenda Kibosho nikamkuta yule mama ananiambia, kweli nimeona ukitembea tembea pale juu, usije ukakata tamaa hata siku moja. Kasi yangu ikawa bure kabisa. Alafu nikashuhudia na lingine, baba, naomba niliseme. Ilikuwa mahali fulani, sister nafikiri labda yuko bado, sijui, mzee wa watu akagombezwa kidogo, kwa bahati chakula hakikuiva, akatazama hivi. Sasa alipotazama mwisho akakimbia akaenda kule jikoni. Alipofika pale jikoni akacheka, akaanguka chini, wasichana wakamuinua, mkikimae mkikimae, akasema cha huyu si amepoteza muda wake bure kugomba, si tungejadiliana. Yani kwa kweli kitu kama hiki nimejifunza mengi mengi mengi, sina la kusema. Sitasema habari ya Mama Agreda na kazi yake Arusha na wito wangu kama padri na kama askofu, jinsi ulivyosaidiwa na shirika hili. Ndio maana nimesema nitakwenda hata kabla sijasogea labda mbele ya Mungu, manake muda unakaribia karibia, walau niwe nimelisema hilo. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awape kila kilicho chema shirika yenu hili, na jinsi mnavyojitahidi kwa utume mbalimbali. Mimi sina ya kuweza kusema kama moyo wangu unavyotaka kusema, ila malezi yenu, malezi ya shirika, sio tu kwa waamini walei, sio kwa watoto tu, ni kwetu mapadre na kwetu sisi maaskofu. Msimsahau Sister Lambertus. Sitasema, ninajua na mengi zaidi.
Walivyotuhudumia na kuweza kutuwezesha tufanye kazi ya Mungu na walioyavumilia, naomba mpokee shukrani zetu kwa uwepo wangu hapa. Nasimama kwa niaba ya wenzangu maaskofu pamoja na wenzangu mapadri, manake mimi ni padri naendelea, na kwa wenzangu wa Kristo, maana na mimi ni Mkristo, na kwa binadamu wote, maana mimi ni binadamu. Yesu, oh, yeye mwenyewe atupe hiyo nguvu ya kufanya kazi pamoja na kutembea pamoja bega kwa bega. Tukienda mbele tunakwenda mbele, tukirudi nyuma ni sisi sote. Jamani, tunaamka wote, twendeni, twendeni, twendeni. Tukisimama tupumue kidogo, mmoja asiteremshe bega akamwacha mwingine akaelemewa. Tunainua hilo, tunainua hilo, tunaenda mbele mpaka tunafika kwa Mungu. Mungu awabariki, awabariki. Naongea sasa kama Padri Andrea. Awabariki, awabariki, awabariki. Amina. Basi.
Tangazo moja tu, tunaomba.